العالمين يا رب، فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وأستاذنا وشيخنا محمد رسول الله، سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن ودعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علا. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu kumcha Allah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera, kumudhi na kumasi Mola wake. Innana fi jum'atina al-yawm sawfa na'ishu ma'a unwanin muhimma, tutaishi na anwani iliyokuwa muhimu kabisa. Kichwa cha habari kinatuambia hadha alladhi yanqati'u ladhati alhayati dunya. Anwani kamili ya khutba yetu ya leo inatuambia hiki ndicho ambacho kinacho kata ladha ya uhai wa dunia. Hii ndiyo anwani kamili ya khutba yetu ya leo. Walimadha alyawm natakallamu an hadha, na kwa nini leo tunazungumza kuhusiana na jambo hili, na ni kitu gani ambacho kinachokata ladha ya uhai? Ndugu zangu Waislamu, hivi karibuni hadatha amrun adhimin, limetokea jambo kubwa kabisa, na ni jambo kubwa na linatokea kila siku, lakini kwetu sisi ni jambo kubwa kutokana na vile linavyotuhusu. Ndugu zangu Waislamu, Hivi ninyi mnajua ni kipi ambacho kinakata ladha ya uhai wa kidunia? Allahu jalla fi ula anasema katika surati Ali Imran, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Yatakikana kila mtu afahamu kwanza kuwa kila nafsi itaonja umauti. Hakuna nafsi ambayo ya mwanadamu au jini itakayobaki katika ulimwengu huu au hata malaika. Kila nafsi itaonja umauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa ujira wake siku ya Kiyama. Na yule ambaye atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, waman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, basi huyo ndiye ambaye atakuwa amefaulu. Yeyote atakayeepushwa na moto akawa ameelekezwa aingie katika pepo ya Allah, hakuna mwingine yeyote atakayekuwa amefaulu siku hiyo isipokuwa ni mtu wa aina hii. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ala ala, tambueni ndugu zangu, hayakuwa haya maisha ya kidunia isipokuwa mata'ul ghurur, ni starehe yenye kupoteza, yenye kupumbaza kabisa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, ala ala maisha ya kidunia mengi tunayafanya katika dunia hii, lakini siku moja tu unaondoka katika dunia hii, ukija kukurupuka hakuna chochote ulichokiandaa kwa ajili ya akhira yako. Jaa fi alhadith an Abdullah ibn Umar, hadithi inatoka kwa Abdullah ibn Umar anasema, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bimankibi faqal. Ibn Umar anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alimshika bega lake akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin. Ewe Ibn Umar, chunga unavyokuwa duniani, usiwe tu kama ni mwenyeji katika dunia hiyo. Mwenyeji anaaminika ndiyo mmiliki, yeye ndiyo kila kitu, hakuna ambaye anahusika isipokuwa ni yeye. Lakini akamtahadharisha huyu Ibn Umar, Mtume akamwambia kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Na tunafahamu ya kwamba yule ambaye ni mgeni katika nyumba zetu anakuwa hana uhuru ule wa kuishi kama mtu ambaye ndiyo mwenye nyumba. Au mpita njia anakaa anajua ipo siku hapa nitaondoka. Hivyo ndivyo ambavyo tunavyotakikana sisi kuishi leo katika dunia hii. Tunatakikana tuishi kana kwamba sisi ni wageni au tuko safarini au ni tunasafiri katika dunia hii. Chukulia mfano yule ambaye yupo katika pantoni, ana uwezo wa kupanda katika pantoni yake na matofali akajenga chumba kabisa, kisha anatoka feri anaenda Kigamboni. Haiwezekani ndugu zangu, lazima atakuwa ni mtu wa tahadhari tu, hawezi kufanya kitu chochote ambacho kitakuwa ni cha kuendelea katika pantoni lile, bali atafanya vitu ambavyo anajua baada ya dakika 10, 15 Nipo Kigamboni sasa. Hivi ndivyo ambavyo tunavyotakikana tuishi katika dunia hii. Ibn Umar akaendelea akasema, idha amsaita fala tantadhir almasaa. Ndugu zanguni jamani, pindi utakapofikiwa na jioni basi usisubiri. Idha amsaita fala tantadhir sabah, utakapofikiwa na jioni basi usisubiri kufikiwa na asubuhi. Usijibweteke, fanya amali zilizokuwa za nguvu kabisa kiasi ambacho asubuhi hujafika basi vile ulivyovifanya viwe vimekutosheleza. Wa idha asbahta fala tantadhir almasaa, na pindi utakapofikiwa na asubuhi basi usingojee basi jambo hili nitalifanya nikifikiwa na jioni. Hivi unajua hiyo jioni utafika? Akaendelea akasema, wa khudh min sihhatika limaradhika, fanya matendo aliyokuwa ya kheri kwa ajili ya maradhi yako. Pale unapokuwa na afya basi jiandae kisawasawa kwa ajili ya kipindi ambacho utakachokuwa unaumwa. Kipindi mtu anaumwa hawezi akafanya khairati zilizokuwa nyingi. Wengi wetu ndiyo kama tunaona tumepata tiketi ya kutofanya amali zilizokuwa njema. Watu huwa hawaswali mtu akiumwa. Hivi unajua kwa hayo labda huenda ndio maradhi yako ya mwisho. Unaweza ukaondoka kwa maradhi hayo tu, au kisa umepima ni malaria. Wa min hayatika limautika. Lakini si hivyo tu, Ibn Umar akasema, kisha fanya maandalizi yako pindi unapokuwa hai kwa ajili hizo amali zije kukutetea kipindi ambacho utakuwa umekufa. Ndugu zangu Waislamu, maisha ya kidunia ni maisha yaliyokuwa mafupi kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kipindi ambacho anaondoka katika dunia hii anasema, umri wangu, umri wa ummati wangu sasa hivi umebakia unacheza katika 60. Lakini hii si tiketi ya kwamba ukiwa na umri mdogo basi ufanye maasi ya kutosha usubirie huko ukifika 60 unasikilizia huenda sasa red card iko tayari. Ndugu zangu Waislamu, ameondoka ndugu yetu mchanga kabisa, wengine tumempita kiumri kabisa, kijana mdogo kabisa, kijana wa 2000 kabisa, takriban sasa hivi umri ni miaka 20 tu. Huwa watu tunasikitika sana katika kipindi ambacho ndugu zetu wa karibu wanatutoka. Hivi unajisikiaje pale ambapo ameondoka mdogo wako? Unajisikiaje pale ambapo ameondoka kaka yako, dada yako, ameondoka baba yako, mama yako? Mauti huwa hayaji mtu kwa kupenda, basi useme huyu ndugu yangu bwana muache, chukua mwingine. Hakuna kitu kama hicho. Maadamu umri wake umeishi hapa duniani lazima aondoke. Lakini binafsi yangu mimi huwa naumia sana na najisikia huzuni ya hali ya juu katika haya marika yote watu wanayoondoka. Lakini ashaddu huzni, huzuni yangu iliyokuwa kubwa kabisa ni pale ambapo anayeondoka kijana ambaye hazikupita siku nyingi au miaka mingi kutoka kubaleghe kwake. Nahnu naarifu, sisi tunajua ya kwamba vijana wengi au mabinti wengi maasi makubwa huwa tunayafanya wakati tupo katika kipindi hiki cha ujana. Waswahili wanasemaje? Ujana maji ya moto bwana. Maasi ya kadha wa kadha tunayafanya katika kipindi hiko. Kwa hiyo pale ambapo anapoondoka kijana barobaro mdogo kabisa, isipokuwa yule ambaye aliyerehemewa na Allah, aliyemuondoa katika maasi kisha akarudi katika mstari.
Na sisi tunamhesabu ndugu yetu kuwa ni miongoni mwa hao. Allah amsamehe dhambi zake. Ndugu zangu Waislamu, baadhi huenda wakawa wanashangaa ni nani huyu anayezungumziwa tena hapa? Mbona sisi hatuna mtu aliyefariki hapa? Lakini huyo ni mmoja ya ndugu zetu. Ikiwa sisi kama tunajiita wana wa Ubungo, wana wa IPC, yeyote atakayeondoka mbele yetu au aliondoka nyuma yetu ni ndugu yetu. Wale ambao walikuwa pamoja nasi katika kipindi cha 2017, 2018 up to 2019, huyu kijana alikuwa miongoni mwetu, na sasa siku ya Jumanne iliyopita ametangulia mbele ya haki. Hatuna budi isipokuwa sisi kumwombea dua na sisi kuwa na subra na kuwaombea dua wale ambao ni wa karibu zaidi juu yake wawe na subra. Ni mtihani kuondokewa na mtu ambaye una matarajio naye baadaye. Hakuna kijana yoyote aliyekuja hapa wazazi wake hawana matarajio. Kila kijana ambaye yupo hapa wazazi wake, ndugu zake wana matarajio baadaye awe mtu fulani. Fikiria mtu ambaye sasa tayari hayupo hapa, yupo katika university moja. Kwa mtu anapiga hesabu baada ya miaka miwili mitatu, kijana wangu sasa tunaanza kuhesabu pesa hapa, au atakuwa anasaidia sehemu fulani, kisha kijana huyu anakutoka. Hasatan kwa ajili hii nimeonelea binafsi nije tukumbushane kuhusiana na mauti, hasa marika yetu haya tulionayo. Maasi mengi tunayafanya vijana, maasi mengi tunayafanya. Qala al-Ghazali, Imam al-Ghazali anasema, Ibnu Adam badanuhu ma, huyu mwanadamu huyu kiwiliwili chake na roho yake, kashabakatin. Shabaka ina tafsiri nyingi. Moja ya tafsiri yake ni ndoano, na moja ya tafsiri yake shabaka ni mtandao au network. Imamu al-Ghazali anasema huyu mwanadamu pamoja na roho yake amemfananisha ni kama ndoano au ni kama mtandao. Yaktasibu biha al-a'malu saliha, kupitia hivi vitu viwili anachuma matendo yaliyokuwa mema kabisa. Fa idha iktasaba khairan thumma mata kafahu, atakapotumia hii ndoano yake kukusanya na kuchuma yaliyokuwa ya kheri, pale anapokufa basi huwa ni faida kwake, huwa inamtosheleza kwake katika kaburi yake mpaka kufufuliwa kwake. Walam yahtaj ba'da dhalika ila shabaka, baada ya kuwa amekufa hiyo ndoano wala hana kazi nayo, haitaweza kumsaidia tena. Ameshaondokana katika kipindi cha kuifanyia kazi ili iweze kumletea manufaa. Akasema wahiya albadan, hiyo shabaka ni kiwiliwili. Jamani, kiwiliwili hiki ambacho uko nacho sasa, unaringa, una bodi zuri, unaringa bwana, mimi ndo kila kitu, mimi ndo mbavu hapa. Unafanya mambo ambayo hayaendani na Uislamu. Baada ya kufa kwako, hiyo ndoano yako uliokuwa ukiichezea baada ya kuitumia katika kuchuma iliyokuwa ya khairati, haina kazi tena. Hiyo bodi ikifika pale chini, wadudu tu wanaila, haina thamani. Tukija kufukua pale tunakuta uchafu, tunakuta kila kitu kimekwisha bwana, mifupa tu. Kwa hiyo tumieni ndugu zangu ndoano zenu hizo, tumieni ndugu zangu viwiliwili vyenu hivyo kwa ajili ya kufanya khairati zilizokuwa nyingi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, naelekea kuhitimisha khutba yangu ya kwanza kwa maneno ya Abu Tamama Abu Tamama anasema man lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat alasbabu walmautu wahidun. Hakuna sababu kuhusiana na mauti bwana. Watu huwa wanatafuta sababu nyingi, amekufa na nini? Ni kama alivyokufa huyu ndugu yetu, tulikuwa naye tukiishi naye hapa, wengine kwenye grupu wakawa wanakumbushana, bwana wewe fulani ulikuwa ukimpiga pinchi yule maiti. Watu wanakumbushana, watu wamepiga mapinchi, wamepiga nini, si ndio mambo yanayoendelea hapa? Watu wanadhulumiana. Inapendeza tukiwa hai, inapendeza sana, lakini baada ya kuwa yule mtu amekufa, hakika kila kitu utakikumbuka ulichokifanya juu yake. Hakuna hata moja ambalo utalisahau kuhusiana na ulichomfanyia. Vipi wale ambao waliishi naye marehemu wetu, maiti wetu kwa ubaya na chuki na kugombana, wako hali gani hivi sasa? Unasikia bwana, yule ambaye uligombana naye siku ile ukashikiana naye mkashikana mashati, sasa amefariki, na wala haukumalizana naye katika kuombana msamaha. Hivi inakuwaje? Imekaa sampuli gani? Lazima utakuwa unajuta. Na makosa baina ya mtu na mtu, sharti Allah akusamehe mpaka huyu uliyegombana naye akusamehe. Haya, amekwisha kufa, amekwisha kufa sasa. Ndugu zangu, kuna haja ya kukumbuka kuwa haya maisha tunayokaa tunaishi humu leo, tunacheka, tunapigana, tunafanya nini, kuna siku baada ya leo. Huwa nafikiria kitu kidogo sana baina ya mashehe wanapopigana vijembe huko nje, wengine wanatukanana, inatokea mmoja ametangulia sasa, na uliyafanya hayo mambo, bora nyinyi mnayafanyia hapa, hakuna recording wala nini, lakini ulizungumza kwenye mimbari yako ukatutumka, ukamtukana vya kutosha, kisha amekufa na CD yako ipo inaenea mtandaoni. Unajisikiaje katika nafsi yako? Kwa hiyo Abu Tamama anasema yule ambaye hatakufa kwa upanga, basi kuna sababu nyingi sana atakufa kwa yoyote tu. Hivi mnajua kuwa ndugu yetu amekufa kwa UTI? Mnajua? Watu huenda wakaogopa kwa sababu jinsi tunavyovifanya vyoo vyetu hapa ni hatari. Watu wakiumwa, mtu ataka get pass ana UTI. Afya jamani, tumieni afya zenu vizuri, tumieni afya zenu vizuri. Hakuna yule ambaye atakayerudi kwa mara ya pili katika dunia hii kwa ajili ya kufanya hayo anayotaka kuyafanya. Ukishapigwa red card baba, hiyo nje, hautacheza tena. Useme kifungo changu bwana, mimi red card ya miaka 2, lakini ipo siku tu kama upo utacheza. Ukishapigwa hii baba, tutakutana huko mbele. Ndugu zangu Waislamu, qala ash-shairu al-umru wal-insanu wad-dunya humu kadhilli fil iqbali lidibari. Jama jama, al-umru, umri huu leo tunaochezea, wal-insanu, na sisi wanadamu leo, wadunia, na hii dunia ambayo tunafanya kuyafanya leo ya kila ya shari, vyote kwa pamoja, kadhilli fil iqbali lidibari. Sivyo vyote hivi vitu jamani, ni kama kivuli tu. Ukitoka nje kaburi la Nyerere sasa hivi kuna jua, ukija jioni jua limekwenda wapi? Ni kama kivuli tu jamani, hivi vitu. Umri huu miaka 10, 20, nasikitika sana na napata tabu kuzungumza kuhusiana na yule ambaye anakufa akiwa katika umri wa ujana, hasatan akiwa hajaoa. Haya mauti jamani, haya mauti, hii dunia jamani. Allah anasema wama hadhihi alhayatu dunya illa lahu wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Hii dunia jamani, illa lahu wa la'ib, ni upuuzi, tuna starehe, hakuna chochote katika hii dunia.
Tujikite katika kufanya amali zilizokuwa njema. Hiyo nyumba ya huko jamani, darul akhira, hiyo ndiyo yenye maisha yaliokuwa mazuri, kwa sababu moja tu, tambua ya kwamba huko hakuna kufa. Kwa hiyo fanya ya kwako utakayoyafanya, usije ukaingia motoni. Ukiingia motoni utapata ile tiketi ya kuwa wewe ni Muislamu, lakini atakayeishi mwaka mmoja motoni, basi huo ni mwaka mmoja, si mwaka mmoja wa duniani, ni mwaka mmoja, hasatan mwaka mmoja. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie hii khutba ya kwanza kwa kisa kilichokuwa maarufu kabisa, qissatun sarihatun kashamsi fi rabi'ati nahar. Moja ya mawaziri wa Nabiyullahi Suleimani alayhi salam, kipindi ambacho Suleimani yuko na mawaziri wake, anajadiliana nao, anazungumza nao, hadatha rajulun, alitokea bwana mmoja akionekana mzuri kabisa. Moja kwa moja akaenda kwa Nabiyullahi Suleimani, wakafanya mazungumzo aliyoyafanya, lakini jicho lake huyu bwana toka afike alikuwa anamwangalia mtu mmoja tu, waziri wa Nabiyullahi Suleimani, jicho lake anamwangalia yeye. Baada ya pale akaaga akaenda zake. Alivyoondoka yule waziri akamfuata Nabii Suleimani. Nabiyullahi Suleimani, hebu niambie bwana, huyu mtu ukaja hapa mgeni wako, lakini simuelewi, muda wote akikaa ananiangalia kila kona, akiwa kuna mtu ananiziba atachungulia, akifanya hivi, yani yeye mimi tu. Mgeni gani huyu, mgeni gani? Hebu niambie. Akamwambia, unataka kumjua bwana huyu ni nani alokuja hapa leo kunitembelea mimi? Akamwambia, hadha malakul maut, huyu ndo yule kidume bwana aliyeshindikana, isipokuwa aliyemweza alikuwa ni mtu mmoja tu, huyu Nabiyullahi Musa alayhi salam. Si mada yetu leo, isipokuwa alichomfanyia hataweza kukisahau. Lakini huyu kidume kila mtu anajua shughuli yake. Akasema ndio huyo, huyu ndo malakul mauti. Sasa iweje ananiangalia hivi? Ungekuwa wewe ndo anakuangalia wewe ungehisi nini kimfano? Yaani ndo anakuangalia wewe unahisi nini? Akasema Nabiyullahi Suleimani, sitaki kusikiliza la nani la mkuu wala la vunjika guu. Hapa nataka ufanye jambo moja, naomba uamrishe upepo wako huko. Si umepewa bwana, wewe umesakhirishiwa huu upepo, una uwezo wa kuamrisha chochote kile, uamrishe huu upepo unipeleke mbali, unipeleke mbali, sitaki tena kukaa hapa, haiwezekani bwana. Anaangaliaje kama hivi? Kilichotokea, Nabiullah Suleiman akamfanyia hivi, anakuja kutua tii yuko India bwana, akasema alhamdulillah, nimeondokana na vitimbi na kijicho cha yule bwana, sio kwa kodo ile, si salama tena kwa Nabiullah Suleiman. Mnajua kipi kilichojiri? Madha hadatha wa madha jara, yapi yaliyotokea? Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarrul karim.